Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, Posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule ya St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, Nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Andika, ulichokibeba kitakubeba. Na leo nafundisha msingi wa tano unaitwa uwekezaji katika sadaka ya Injili wenye kufungua malango ya mbingu. Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza hadi wa 3 na ule mstari wa 18. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariam aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mstari wa 18, jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, we Mungu uliye mwema, neno lako ni kweli, neno lako ni amina. Bwana, umelileta neno hili kwa ajili yetu ili litubebe. Nasi leo tunalipokea, tutalibeba ili litubebe. Katika jina la Yesu, naomba Mungu useme na kila mtu mwenye kusikia na asikie. Amina. Makofi. Somo letu lina malengo makubwa matatu. Andika malengo matatu ya somo. Lengo la kwanza, uitumie sadaka ya Injili ili ikuletee na kukufungulia msaada wa kiroho utakao kusaidia kwenye mzunguko wa uchumi wako. Kitabu cha Zaburi sura ya 60 mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Lengo la pili la somo letu, uitumie sadaka ya Injili uliyoibeba ili ikubebe kwenye malango yako ya kiuchumi. Lengo la kwanza inakuletea msaada, lengo la pili inakubeba. Isaya 60:11. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa unapotoa sadaka ya Injili unafungua lango, lakini si lango tu, ni lango litakalo kubeba kukuletea utajiri. Kwenye Biblia kuna malango mpaka malango ya kuzimu. Ili sio lango la kuzimu. Narudia tena, kwenye Biblia kuna malango ya kuzimu, kuna malango ya mbinguni na kuna malango ya kuzimu na kuna malango ya utajiri haya, na kila lango lina ufunguo wake. Sasa lango la utajiri linafunguliwa na ufunguo unaoitwa sadaka ya Injili. Kwa unapowekeza sadaka ya Injili, maana yake unapewa ufunguo wa kufunguliwa lango, unaitwa sadaka ya Injili. Lengo la tatu, ulichokibeba kitakubeba ukiwekeza kwenye sadaka ya Injili. Lengo la tatu, Uitumie sadaka ya Injili ili ikupe sauti ya kiroho kwenye mfumo wa uchumi wako. Maana yake unakuwa na mamlaka ya kutiisha. Maana nikisema sauti, mwingine sauti ya nini sasa? Mwanzo 26 mstari wa 5. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa hiyo Ibrahimu alipoisikia sauti ya Mungu, ikamfanya aitii sauti ya Mungu. Ile sauti ya Mungu ikampa sauti. Waebrania 11 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu na vyote vinavyoonekana havikuumbwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa swala la kuwa na sauti ya kiuchumi halitokani na wewe, halitokani na baba yako, halitokani na mama yako, linatokana na Mungu aliyeumba vitu vyote. Kwa tunapoongelea uchumi, tunaongelea kitu cha kiroho. Uchumi upo kiroho na umaskini upo kiroho. Uchumi ni swala la kiroho na umaskini ni swala la kiroho. Inafatana wewe umefungua mlango gani ili ukuletee matokeo sawa sawa na ulivyoufungua. Ukifungua mlango wa umaskini utakuwa maskini, na ukifungua mlango wa utajiri utakuwa tajiri. Naongelea leo mlango wa Injili. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Bwana anasema, tazama nasimama mlangoni. Kwenye mlango wa nini? Mlango wa uchumi. Kwenye mlango wa nini? Mlango wa biashara. Kwenye mlango wa nini? Mlango wa kazi. Bwana anasimama mlangoni. Tazama nasimama mlangoni. Biblia inasema nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Ukiona kwenye Biblia ya Mungu ameandika kula, maana yake anaongelea riziki, anaongelea uchumi. Kwa Bwana anasema tukimfungulia mlango, kama hawa wanawake tuliowasoma Injili ya Luka 8, Mariam Magdalena, yule Susana na Yohana, Biblia inasema walimfungulia mlango Bwana Yesu. Wakati anahubiri vijijini na mijini, walitoa mali zao. Kwa lugha nyingine, walimfungulia Yesu mlango atumie mali zao kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Sasa hapa nataka nikufundishe kidogo. Marko 16 mstari wa 15. Bwana anasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Kwa agizo kuu la kanisa ni kuhubiri Injili. Kama hauhubiri, jiulize unafuata agizo la nani? Agizo la kanisa ni kuhubiri Injili. Usiku wakati namuomba Mungu, nilishaandika somo la kufundisha leo, lakini saa 8:30 kwenda saa 9 mpaka saa 10 hapo ujumbe ukabadilishwa. Kwa Bwana akaniambia kafundishe ili watu wajue faida za kuwekeza kwenye Injili kwa njia ya sadaka. Kwa hili somo ninalofundisha hakuna mahali nimeliandika. Kawaida wachungaji watu tunajiandaa. Nilishajiandaa kwa kipande kingine. Hiki nimeletewa leo leo. Unapofungua lango kwa kutoa sadaka ya Injili, Bwana atakubeba katika maeneo 10 yafuatayo. Kiroho utabebwa na kiuchumi utabebwa katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ambalo Mungu atakubeba ukitoa sadaka ya Injili kwake, Bwana atakuondolea mahangaiko ya kiuchumi kwenye maisha yako. Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Ukiachilia sadaka yako ya Injili ukawekeza kwa Mungu kwa maana hiyo hiyo ya kuhubiri Injili, eneo la pili ambalo Mungu atakubeba, Bwana ataamuru wale waliomeza faida yako, waliomeza mali zako, waliomeza biashara yako waitapike. Bwana ataamuru Kwa sababu umempa sadaka, umembeba kwenye eneo lake la kifalme, atasababisha wale wanaomeza mzunguko wako wa biashara, wanaomeza faida, wanaomeza riziki zako watazitapika. Ayubu 20:15. Amemeza mali naye ataitapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Mwanadamu kabla ya kuwa katika mwili ni wa roho. Ndio maana uliumbwa Mwanzo sura ya kwanza, aliumba mtu wa rohoni, na mtu wa rohoni akamuumbia mali za rohoni. Kwa hapa Biblia inasema wako wamezao wanaweza kumeza kesho yako, wanaweza kumeza biashara yako, wanaweza kumeza kipato chako, wanaweza kumeza riziki. Bwana anasema ukimtumikia, ukawekeza kwa maana ya kuwekeza kwenye Injili, watakutapika, watakutapika. Mchungaji, mtu anamezwaje? Kamuulize Yona alimezwaje. Eneo la tatu ambalo Mungu atakubeba unapoiachilia sadaka ya Injili, ukawekeza kwenye Injili, eneo la tatu ambalo Mungu anakwenda kukubeba, Bwana ataubeba uchumi wako. Badala ya kuwa uchumi maskini utakuwa uchumi tajiri. Bwana ataubeba uchumi wako kwa sababu umewekeza kwenye Injili. Badala ya uchumi wako kuwa uchumi maskini, utakuwa uchumi tajiri. Kuna uchumi maskini wa nile nini nivae nini, huo Mungu anakuondoa. Kipata viatu we tajiri, kipata gauni we tajiri, kipata suruali tajiri. Achana na uchumi huo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye utajirisha. Inua mikono yako juu, sema, Ee Bwana, usinifanye kuwa fukara, bali nifanye kuwa tajiri, kwa sababu wewe unafukarisha mtu na unatajirisha mtu. Nimechagua leo kuwa tajiri. Makofi ya shangwe. Kwa Biblia inasema Bwana ufukarisha mtu naye utajirisha, ushusha chini tena uinua juu. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha muhitaji toka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Ni yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Nisikie nikwambie kitu. Huyu Mungu tunayemwamini, yeye anasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, lakini laana yenye sababu inampata mtu. Laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, laana yenye sababu inampata mtu. Hali kadhalika baraka isiyokuwa na sababu haimpati mtu, lakini baraka yenye sababu inampata mtu. Sababisha Mungu akubariki. Unapowekeza umesababisha Mungu akubariki. Mithali 8:17 mpaka 21, andika. Bwana anasema anawapenda wale wampendao. Kumbe Mungu hampendi kila mtu, anawapenda wale wampendao. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo unapowekeza sadaka kwa Mungu, kile ni kitendo cha kumpenda Mungu, na kwa sababu umewekeza, Biblia inasema Mungu atakupenda. Kutoa sadaka za Injili ni ishara ya wazi ya kumpenda Mungu. Ishara ya wazi ya kumpenda Mungu. Kwa sababu unampenda, naye atakupenda. Naye akikupenda ataingia kwenye mfumo wa maisha yako, Kwenye mzunguko wa biashara yako, atakupa nguvu na sauti ndani ya huo mfumo ili usiwe maskini bali uwe tajiri. Eneo la nne, ukiwekeza sadaka yako ya Injili, eneo la nne Mungu atakalokubeba, atakubeba utokapo, atakubeba uingiapo. Atakubeba utokapo na atakubeba uingiapo kibiashara na kiuchumi, ili akufanye kuwa tajiri, tena tajiri sana. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, Bwana akambeba, akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu, yaani wakamwonea wivu. Isaka alipitia mfumo maskini, mfumo njaa. Kwa Isaka mwana wa Ibrahimu, baba yake kamwachia mali na mali zimeisha, hana kitu. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 11. Anabangaiza. Lakini Isaka alipomwelewa Mungu, tunaona Mungu anabadilisha maisha yake. Kwa hoja ya msingi, Mungu anakubeba wapi? Shambani. Mungu anakubeba wapi? Kwenye biashara. Mungu anakubeba wapi? Kila ulikokwenda kuwekeza, Mungu atakubeba, utajibeba. Na wapenda wanipendao. Kwa Bwana alipombeba Isaka, Biblia inasema akawa na mali. Kwa hiyo alipolima akafanikiwa, alipofuga akafanikiwa, mpaka waliompa eneo la kufugia na kulimia wakamwonea wivu. Eneo la tano, ukiwekeza sadaka ya Injili, ulichokibeba kitakubeba. Eneo la tano ambalo Bwana anakwenda kukubeba ili nienee, uenee kiuchumi, manake uongezeke. Kwa Biblia inasema utaenea upande wa kushoto, utaenea upande wa kulia, utaenea kaskazini, utaenea magharibi. Popote ambako unataka kujieneza utaenea. Kwa ndani ya hii sadaka, ndani ya hii sadaka kuna kuenea. Isaya 54 mstari wa 2 na wa 3. Bwana anasema panua hema yako. Kwa unapotoa sadaka, maana yake ni mojawapo ya kupanua hema. Unawekeza kwa Mungu, umepanua hema. Bwana anasema panua hema yako na uyatandaze mapazia na maskani yako, usiyakataze, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji isiyokuwa na watu kukaliwa na watu. Maana yake Mungu atakupa maono ya kuanzisha biashara mpya, miji isiyokaliwa na watu. Maana yake watu hawapo kwenye ukoo wenu, hakuna mtu kama wewe, lakini sasa unakwenda kuwa kama wewe. Kwa inawezekana kwenye ukoo wenu hakuna mtu amewahi kuwa tajiri au kuwa mtu mkuu, lakini Bwana anasema kwa sababu unakwenda kuenea, utakwenda kuanzisha miji ambayo watu hawajaianzisha. Maana yake wewe utakuwa wa kwanza. Hautakopi kwa baba, hautakopi kwa mama, hautakopi kwa dada, hautakopi kwa kaka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Bwana anasema utaenea. Kwa pointi yangu na hoja yangu, naomba uenee. Kuna watu hamwezi kuenea, ulishafungwa kibanda kile kile, kiduka kile kile, mtaji ule ule, kuku wale wale, ng'ombe yule yule, kashamba kale kale, hauenei. Lakini Bwana anasema utaenea. Ulichokibeba kitakubeba. Umebeba nini? Eneo la sita ambalo Mungu atakubeba, Bwana atakuondolea mabaya yote.
Mungu anasema ataondoa mabaya, kuna watu wengine wanawekewa mabaya, wewe kwako yaondoke. Bwana atakuondolea mabaya yote ili ufanikiwe kwenye mzunguko wako wa kiuchumi. Zaburi 91:10-12. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, yaani magonjwa hayataingia nyumbani mwako wala kwenye zizi. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde, na kati ya njia zako zote mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu, yaani ukapata hasara au ukakwama. Kwa kama Mungu anakuondolea mabaya, sababu ya wewe kuondolewa mabaya ipo. Kwa mara nyingi maisha yetu yamekuwa na michanganyo mingi, si kwa sababu tuna dhambi. Hatujasababisha Mungu awe sababu kwenye maisha yetu. Anasema, tazama anasimama mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia mlango nitaingia kwake. We mlango hujafungua, Mungu hawezi kuingia kwako. Kwa Bwana anasema nitakula na wewe. Kutoka 23, 25, 26 anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako. Yakiwa wapi? Madhabahuni. Chakula maana yake ni uchumi, maji maana yake ni uchumi wako. Unapowekeza sadaka kwa Mungu zenye madhumuni ya Injili, la saba, Bwana atakufungulia mlango wa mema, sio mabaya. Bwana ataleta mema kwenye biashara yako. Bwana ataleta mema kwa watoto wako. Kwa mlango wako utakuwa ni mlango wa mema. Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Kama ukitangaza habari njema, Mungu anafanya miguu yako iwe mizuri, maana yake mema yatakujia na kukupata. Tuanzie Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 2. Anasema, na baraka hizi zote zitakujiria na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, sema amina. Utabarikiwa shambani, sema amina. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, sema amina. Itabarikiwa uzao wa nchi yako, sema amina. Utabarikiwa uzao wa nyama wako, sema amina. Itabarikiwa mifugo yako, sema amina. Watabarikiwa ng'ombe wako, sema amina. Watabarikiwa kondoo zako, sema amina. Litabarikiwa kapu lako la kukandia, sema amina. Utabarikiwa uingiapo na utokapo, sema amina. Na Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini Bwana atawakimbiza kwa njia saba. Kwa hawa kina Mariam Magdalena hawakuandikwa kirejareja. Ni watu waliowekeza sadaka kwa Bwana Yesu, wakasapoti wakati anakwenda vijijini, wakasapoti wakati anakwenda mijini, wakatoa mali zao wakawekeza kwenye kazi ya Mungu. Mungu akawa upande wao. Ndio maana tunawasoma kwenye maandiko matakatifu, na wewe utakumbuka kwenye kitabu cha ukumbusho. Kwa hiyo hii sadaka ya Injili ni mlango wa mema. Umebeba mema, mema yatakujia. Ukibeba mabaya, mabaya yatakupata. Biblia inasema mjue sana Mungu, ndipo mema yatakapofanyaje? Yatakapojia. Sasa kumjua Mungu ni nini? Kumjua Mungu kuna kujua neno lake. Kumjua Mungu kuna kujua mapenzi yake, kujua hata hizi sadaka zake. Ukizijua umemjua Mungu. Kwa mtu anaweza kukwambia mimi namjua Mungu, muulize eneo lipi? Wanafunzi wa Yesu walimbeba Yesu kwenye boti. Wakati walipopata msukasuko, Yesu akaamka kukemea upepo. Alipomaliza kukemea upepo ukatulia, walisemaje? Huyu ni nani? Hata upepo unamtii. Maana yake walikuwa wanamjua Yesu mtoa mapepo, sio mkemea upepo. Ni wale wale wanafunzi 12 mitume wamembeba Yesu kwenye boti, wakafika ziwani, wakapata kamsukasuko, wakamwambia Bwana mkubwa, tunaangamia. Bwana mkubwa aliposimama akanyosha mkono, Biblia inasema upepo ukatulia, maji yakatulia, jamaa wakang'anga. Huyu ni nani? Ya nane, ukiwekeza sadaka ya Injili, Bwana atakubeba eneo la nane. Bwana Atafanya maisha yako yawe na kicheko badala ya huzuni. Sio ile kicheko, kicheko. Utakula unachotaka, utakunywa unachokunywa, utakwenda unakotaka kwenda, utawekeza unakotaka kuwekeza. Maana yake ndani utakuwa na kicheko badala ya huzuni. Mwanzo 18. Sara na Ibrahim waliwekeza kwa wageni watatu, wanaitwa wageni, wakatoa sadaka kwa wageni. Wakati mwingine unapowekeza injili, sadaka kwenye injili, hujui inaenda wapi. Ibrahim na Sara, wageni watatu, Mwanzo 18 ule mstari wa kwanza. Kwa kusoma utaandika mpaka mstari wa 15, lakini mimi nasoma kwa uchache. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mianoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwaraki kutoka mlangoni pa hema, mlangoni pa biashara, mlangoni pa kazi, mlangoni pa mapato yako, akatoka kwenda kuwaraki. Akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula, uchumi kidogo, mkaburudike moyo, baadaye muendelee iwapo mmenijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, akafanya mikate. Mstari wa 8, akatoa siagi na maziwa na ndama. Mstari wa 9, wakamwambia, yuko wapi Sarai mkewe? Akasema, yuko hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuweko nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa ni wazee, umri wao ni mkubwa. Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Kwa Sara akacheka moyoni. Kwa kuna kicheko cha moyoni na kuna huzuni ya moyoni. Bwana atakuletea kicheko cha moyoni. Ukifanya biashara ukapata hasara, unahuzunika. Ukipanga mipango ikakwama, unahuzunika. Biblia inasema majira kama yale yalipotimia, Mungu akamjia Sara kama alivyonena. Mwanzo 21. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahim mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa kwa Sara alimzalia. Mstari wa 6, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Kwa baba, mama unayenisikiliza leo, Bwana anakwenda kufanyia kicheko mwezi wa 9, kicheko mwezi wa 10, kicheko mwezi wa 11 na kicheko mwezi wa 12. Nafikiri unaweza ukaona hiki ni kicheko chenye sababu. Isaka wako anakwenda kuzaliwa, na Isaka anapatikana ndani ya sadaka. Alipika chakula, akachinja ndama, akawapa wageni. Kwa hii siyo sadaka ya mazoea, siyo sadaka ya pacha pacha pua. Unaitoa sadaka kwa sababu unataka Mungu akufanyie kitu. Hii sio zaka, sio shukrani, sio malimbuko, inaitwa sadaka ya Injili. Inawekwa kwa Mungu kwa kazi ya Mungu tu. Kicheko cha moyoni na huzuni ya moyoni anaijua aliyebeba. Kama una huzuni unajua, na kama una kicheko unajua. Kuna watu hapa usipokula sana unenepi, lakini kuna watu hapa tunanenepa na tunakula mara moja kwa siku. Kwa nini? Biblia inasema neno jema linanenepesha mifupa.
Lakini kuna wengine hapa mnakula sana hata kila ziongezeki, kwa sababu huzuni ya moyo ulionayo inakutafuna. Ya tisa, eneo la tisa ambalo Mungu atakwenda kukutendea, atakwenda kukubeba. Mungu atawabeba watoto wako. Hutazaa vibaka wala majangili. Hutazaa watoto wasioeleweka, wataeleweka tu. Maana yake kizazi chako hakitakuhuzunisha, kitakufurahisha. Isaya 54:13. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani, maana yake mafanikio ya watoto wako yatakuwa mengi au itakuwa nyingi. Mstari wa 17, na kila silaha itakayofanyika juu ya watoto wako haitafanikiwa. Kwa kama kuna watu wanawaza mabaya juu ya uzao wako, wekeza sadaka ya Injili, watakula wenye chuya hao. Eneo la 10, Bwana atakuzingira, ataizingira biashara yako, atazingira kazi yako, atazingira maisha yako pande zote kwa ukuta wa moto. Uhitaji hirizi wala mganga. Kitabu cha Zekaria 2:5, kwa maana mimi nani? Mungu asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa utukufu ndani yake. Kwa wakati wengine wanatafuta waganga, wanatafuta wachawi, wanatafuta mairizi yawasaidie kwenye biashara, yawalinde. Mungu atakuzingira. Ayubu alizingirwa na Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10, anatoa sadaka mbele za Bwana, Mungu akamwekea ukingo, akamzingira pande zote. Na konkurudi hoja, Mungu anapotufundisha lengo lake ni nini? Ulichokibeba kitakubeba. Wapi? Kwenye mambo 10 hayo. Unataka Mungu awe upande wako na wewe kuwa upande wa Mungu. Kosa kubwa la kanisa, wengi hatujawekeza kwa Mungu. Kila mtu hapa unaweza ukawa na kitu chako cha thamani sana, lakini Mungu akwambia nipe, kwa sababu na wewe unakihitaji, unajikuta uwezi ukitoa. Biblia inasema ni nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Ukitaka kuwekeza kwa Mungu, upaswi kuangalia nafasi uliyomo. Ukitaka kuwekeza kwa Mungu, usiangalie nafasi ulikosimama, angalia nafasi ambayo Mungu amesimama, kwa sababu hiyo ndio unayohitaji. Mimi niko hapa, kama nataka kwenda juu, yuko Mungu, siko mimi, mimi niko hapa. Kwa kama unataka Mungu akupeleke unakotaka kwenda, usiangalie ulikosimama, angalia ambako Mungu yupo. Kwa wengi sadaka tunazotoa tunaangalia position where we were, nimesimamaje hapa. Unatoa sadaka kutokana na ulikosimama, baada ya kutoa sadaka kutokana na Mungu alikosimama. Usitoe sadaka kutokana na ulikosimama, toa sadaka kutokana na Mungu alikosimama. Wafalme wa Kwanza 17, mwanamke yule mjane alikuwa na kibaba cha unga, anaambiwa toa sadaka kwa mtu wa Mungu Elia. Alikataa. Anamwambia mtumishi wa Mungu, nimebakiza kibaba. Sa Wafalme wa Kwanza 17, angalia pale mstari wa kwanza hadi wa 32, andika. Yule mama anasema, mtumishi wa Mungu, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, nimebakiza kibaba cha unga na chupa ya mafuta, nitengeneze mkate nile nife na mwanangu. Kwa kuna watu ambao tuna uchumi wa kufa. Uchumi wa kufa ni uchumi uliorithi. Baba yako hakuwa na mali, nawe una mali, na umwamini Mungu akupa mali ambayo yuko hapa juu. Unapoona uchumi wako hauna akiba, ni uchumi wa kufa. Unafanyia mshahara kwa ajili ya chakula, biashara kwa ajili ya chakula, unafuga kwa ajili ya chakula, unalima kwa ajili ya chakula. Yaani huna akiba. Maana yake uchumi wako ni uchumi wa kufa. Ni kama vile umeshikilia roho kwenye ugali ule. Lakini Mungu anakusudia kujaza hazina zako. Kwa hiyo ni lazima uwe na uchumi reserve.
Uwe na uchumi wenye akiba. Tumesoma Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 18, nasemaje? Jiangalieni mnavyosikia. Baba, mama, jiangalie unavyosikia. Aliye na kitu ataongezewa, hata yule ambaye hana kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhani kwamba anacho. Kasome Luka 8:18. Kuna watu mnadhani mnavyo, kumbe hamna. Huwezi kumiliki pasipo Mungu ukafanikiwa. Tunahitaji kuelewa. Nikamuuliza Mungu, nini maana ya somo hili? Nimekwenda vijijini siku 12. Nimehubiri habari njema siku 12. Tumekutana na maisha ambayo yanahitaji uwekezaji wa hali ya juu. Kuna maeneo mengine unafika hakuna hata choo. Ni vijijini huko. Watu wanakaa chini kwenye manyasi, hakuna viti samu. Kitu kimoja ambacho nakiongelea leo, tunahitaji kuwa na jukwaa. Tunahitaji kuwa na gari la injili litakaloenda kwenye vichochoro vya kila kijiji tukahubiri. Tunahitaji gari la injili liwe na generator, liwe na speaker zake, twende huko sisi tukahubiri. Inawezekana wewe ni mfanya biashara, fanya biashara kweli. Inawezekana wewe ni mfanya kazi, fanya kazi kweli, lakini sadaka yako lazima uiwekeze iende kijijini. Mbele yetu kuna miezi 4 ambayo lazima tukusanye fedha kwa ajili ya kazi ya injili vijijini. Maana yake tupate gari sasa, tupate jukwaa na gari lake, twende kule tukafanye kazi. Isaya anasema, nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Nani nitakayemtuma aende? Isaya anasema, Mungu nitume mimi. Gari la kawaida, gari ambaye inaenda kwenda kwenye vijiji, tukipata milioni 350 tumemaliza kazi. Maana yake hao ni watu 350 ambao wanaweza kujinyima miezi 4 wakatoa milioni, mtu akatoa milioni, mtu akatoa milioni. Lakini hao watu 350 unawapata wapi? Kwa tunapofundisha tunaongelea kitu ambacho ni reality. Tukifika mbinguni, nilikuwa na gorofa, limenisaidia nini duniani? Utafika mbinguni amwambia Mungu nilikuwa na magari mawili matatu, anakuambia ulifanya nini na hizo gari zako? Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa. Wewe ukipimwa utaonekana kwenye kipimo kipi? Kazi ya injili wanangu sio nyepesi. Niliwahi kusema, nasema siku moja Mungu anakusemesha anakuambia toa kitu kinachokuuma. Niliwahi kutoa gari. Nimenunua gari Land Cruiser milioni 60. Natoka hapa na kwenda kuhubiri, nafika nilipokuhubiri naambiwa acha gari hapa. Mungu ananiambia acha gari, na mimi namkemea Mungu kwa jina la Yesu ushindwe. Naambia ni mimi. Ndani ya dakika 2 nikapelekwa kijijini kwetu. Nikajiona nilivyokuwa mdogo. Nalala kwa babu yangu mzaa mama. Ndani ya nyumba tunakaa na mbuzi. Chumba kimoja cha kwangu, cha watoto, cha babu na bibi, alafu chumba kingine cha tatu cha mbuzi. Mungu anasema nilikulinda kwenye mazingira haya. Mimi ndio nimekupa gari. Mungu ananionyesha niko porini nachunga mbuzi wa babu. Mungu anasema nikulinda ukuumwa na nyoka. Nikaja nimesoma katika mazingira hayo, nasomea Kibatari, nikafaulu darasa la 7. Katika watoto 89 tulifaulu wawili. Mungu anasema ni mimi niliyekufanya ukafaulu. Nimeenda sekondari, niko form 1, mama ananisomesha akafariki. Miaka 3 nimekaa shuleni nalima, nalimia walimu matuta nipate kalamu na daftari. Mungu anasema nilikuwepo. Ni mimi huyo niliyekugeuza leo unakuwa somebody. Ni mimi yule yule. Kutoa sadaka za namna hii ni shughuli. Wengi tunatoa sadaka tu, lakini baada ya Mungu kunihubiria unapigwa picha mpaka unajiona. Nikasema Mungu yatosha baba. Kwa wengi wanaweza kuona umevaa suti, lakini wengine tumelalia magome ya miti sisi. Hakuna mashuka. Unakuja na kukutana godoro, tumekutana nalo shuleni. Sekondari ndo nimekutana na godoro mara ya kwanza form 1. Maana huwezi kaenda na majani ya kulalia, unaenda na godoro. Ndio unalala kwenye godoro mara ya kwanza. Wewe umezaliwa kwenye godoro. Sisi vijijini mnatandika mkeka juu ya majani unalala. Kuna papasi, kuna viroboto na chawa juu. Na bado una survive viroboto, chawa, papasi, bugugunas. Maana kuna wengine hata kunguni ndio inaitwa buguguna.
Vyote vinakuuma, unaliwa mpaka nafunza. Kwetu kuna funza kibao. Bado Mungu anakulinda. Leo tuko hapa tunahubiri, leo tunaonekana watu wa maana. Kama si Mungu tungekuwa wapi? Jioni ya leo Mungu anakutaka wewe utafakari namna hii, unawekeza kwa Mungu. Tunataka milioni 350 ndani ya miezi 4 tuipate. Unasema mchungaji, mimi sina na mimi sina. Ndani ya miezi 4 unaweza kutoa milioni 10 njoo. Unaweza kutoa milioni 5 njoo. Unaweza kutoa milioni 60 njoo. Unaweza kutoa milioni 1 njoo. Unaweza kutoa 500,000 njoo. Tufanye kazi ya Mungu. Tunataka milioni 350. Zinapatikanaje? Lazima wawepo watu ambao anaweza akauza gari lake akaweka fedha kwa ajili ya kazi. Anaweza akauza uwanja akaweka fedha kwa ajili ya kazi. Anaweza akafanya chochote, lakini mpaka Mungu amsemeshe namna hiyo. Ndani ya dakika chache hizi unaweza kutoa milioni 10, unaweza kutoa milioni 20, unaweza kutoa milioni 30, unaweza kutoa milioni 50, unaweza kutoa milioni 1, unaweza kutoa milioni 5, unaweza kutoa milioni, unaweza kutoa 500,000 ndani ya miezi 4. Sogea mbele niombe kwa ajili yako. Nimetaja kiwango mpaka cha 500,000 kwa miezi 4. Unachagua wewe utakuwa wapi. Ni commitment yako kwa Mungu, sio kwangu. Mimi sihusiki na hilo jambo. Hii ni ibada kama ibada nyingine. Miezi 4, mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Chagua fungu utakalotoa wewe, sio mimi. Mimi sikuchagulii. Una mshahara, chagua. Una biashara, chagua. Una kitu unataka kusacrifice, tunataka gari. Gari la injili, sio gari la mchungaji kutembelea, gari la injili. Wekeza kwa Mungu naye awekeze kwako. Sogea mbele. Baba, kama kuna mtu yaliamuliwa mabaya yawe kwenye maisha yake, leo na yakemea yaondoke. Baba, nakemea mabaya. Wako watu wamesimama mbele hapa walishaamuliwa mabaya, wana misukosuko kwenye biashara, wana misukosuko kwenye ndoa, wana misukosuko kwa watoto wao. We mabaya, toka, itika kwa jina la Yesu. Ulitakiwa kuwa unamiliki kampuni yako ya biashara, walisema utamiliki chochote. We pepo, piga kelele katika jina la Yesu, piga kelele. Wewe nakuita lango la bahari, piga kelele. Mlimzika huyu India, mlimzika huyu Bombay, mlizika huyu Canada, mlizika asitoe sadaka. Leo naongea na kuzimu, piga kelele hapo ulipo. Walifuta jina lako, ulizuiwa usitoe sadaka, ulizuiwa usitoe sadaka, ulizuiwa usitoe sadaka. Piga kelele aliyezuiwa. Na kamata mikono iliyonyang'anywa uchumi, na kamata mikono iliyonyang'anywa fedha, na kamatwa mikono. Wanapigwa, wanapigwa, Holy Ghost fire, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono pale katikati walikuzuia usitoe. Baba, pita sasa, pita kwenye mikono hii. Leo nafungua mlango, mlango wa ofisi yako, mlango wa biashara, mlango wa kampuni. Kila wakati unaamka, anza kuita utajiri wako, ita utajiri kwa dakika, ita utajiri kwa dakika. Leo tunaachilia mali, leo tunaachilia mali, mali zako walizificha. Ita mali yako, ita heshima yako, ita ustawi wako, ita sadaka yako, ita leo, ita leo kwa jina la Yesu, ita kwa nguvu kwa jina la Yesu, ita kwa nguvu kwa jina la Yesu, ita kwa nguvu kwa jina la Yesu, ita kwa nguvu. Inua mikono, ita kwa nguvu. Raka sairabo, yaka sairabo. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo, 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 leo ninaita utajiri, heshima, kuinuka, roho kandamizi, toka, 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 toka. Mshangilie Bwana kwa makofi kabisa. Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22.
Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilio nao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la Injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la Injili. Mpenzi mtazamaji, hapa niko kwenye ziwa Mkunyu. Mkunyu inaungana na ziwa Burigi, na ukivuka ziwa Burigi unaingia Rwanda. Lakini hapa tuko wilaya ya Muleba, eneo la kijiji cha Kikagate. Kwa hiyo tumekuja kuhubiri habari njema za Yesu, lakini tukaona pia tufike na hapa ziwani. Kuna watu huku wanaovua samaki kama unavyoona wataalamu hawa, manahodha wetu wa chombo. Na inatukumbusha Bwana wetu Yesu Kristo alipanda boti. Boti ya kwanza aliyopanda ilikuwa ni ya mtu mmoja anaitwa Simoni Petro, na alipomaliza kuhubiri akiwa ndani ya boti, akamwambia ashushe nyavu mpaka kilindini. Ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi. Leo tumekutana na ndugu zetu hapa, tumeongea nao na tumepata uzoefu, na tunamshukuru Mungu kwamba sasa tukisema habari ya kuja kijijini kuleta habari njema, huu ndio usafiri. Wakati wengine wanapanda ndege, wengine boti za meli, lakini sisi hapa tunatumia roko method, tunatumia mitumbwi ya kawaida. Lakini ashukuriwe Mungu anatulinda kila hatua tunayoiendea tunamuona Bwana. Kwa maneno hayo machache, unapokuwa sehemu ukiambiwa changia, sapoti injili kwenda vijijini, mazingira kijijini ndiyo haya. Kukaa Dar es Salaam bila kuja huku haujafika mwisho wa nchi. Na Bwana Yesu amesema tuhubiri injili mpaka mwisho wa nchi. Hasa huko ndio mwisho huku. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano ni 0754 3678 26 ama 0718 2671 71. Tuma sadaka yako ya injili. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amina, amina.
Shangilie Yesu, shangilie Yesu wakati wanamalizia. Shangilie Yesu tena. Hey!
Mfalme Mungu mwema, ulimbariki Petro alipokuvusha kwenye ziwa ya Galilaya, nami naachilia baraka kwa hao wavuvi waliotuvusha kwenda ng'ambo. Na Bwana ulisema kilichotubeba kitatubeba, na hawa naomba wabebe kwenye biashara yao ya kuvua, wafanikishe katika mambo yote, katika jina la Yesu, amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako Hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.